Karibu katika kesha la watoto na vijana. Kesha hili ni mkusanyiko wa visa mbalimbali kutoka katika Biblia. Masomo haya pia yanapatikana kupitia YouTube katika channel ya Kijito cha Uvuvio. Mungu akubariki. Mnara wa Babeli, Mwanzo 9 hadi 11. Watoto wa Nuhu walikuwa Shemu, Hamu na Yafethi. Hawa ndio walizaana na kuijaza dunia nzima tuliyonayo. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu na kuanza kunywa divai. Akalewa na kuwa uchi katika hema yake. Hamu, baba ya Wakanaani, alipomwona akiwa uchi, aliwaeleza ndugu zake. Shemu na Yafethi wakaenda kinyumenyume na kumfunika baba yao, nyuso zao zikielekea nyuma. Ulevi ulipomtoka Nuhu, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema amelaaniwa, atakuwa mtumwa wa ndugu zake. Nuhu alifanya dhambi ya kulewa. Tunaamini aliungama. Neno la Mungu linasema walevi hawataingia mbinguni. Wapo watu siku hizi wanafikiri kutembea bila nguo ni jambo jema. La, hilo si jambo jema, ni kosa kutembea bila nguo au nguo za aibu. Baada ya gharika, Nuhu akaishi miaka 350 akafa. Watoto wake waliendelea kuzaana na nchi yote ilikuwa na lugha moja. Takribani mwaka wa 2242 kabla ya Kristo, watu wakasemezana wakiongozwa na Nimrod mwindaji kujenga mnara na kilele chake kifike mbinguni, ili wasipate kutawanyika usoni pa nchi yote kama walivyoagizwa na Bwana. Pia walisema mnara huo utawasaidia endapo gharika nyingine itakuja. Japo Bwana aliwaambia wameweka ishara ya upinde kwamba hataangamiza tena dunia kwa maji, lakini wao hawakusikiliza. Bila shaka wasingalifika mbali. Wataalamu sasa wanasema kuwa jua lipo umbali wa kilomita milioni 150, mwezi umbali wa kilomita 280,000. Je, kweli wangefikaje mbinguni? Jua letu ni mojawapo ya nyota zilizo karibu, bali zingine ziko maili mabilioni na mabilioni. Hata roketi zinazosafiri maili 20,000 kwa saa zitachukua mamiaka milioni kufika huko. Huu ulikuwa uasi, yani kutaka kushindana na maagizo ya Mungu. Bwana akashuka aone, akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno waliokusudia kulifanya. Bwana akawafanya wasisikilizane maneno wao kwa wao, mmoja akimtua mwenzake shoka analeta jembe. Basi hasira zikawapanda. Hapo ndipo Bwana alipoleta lugha tofauti duniani. Ilikuwa masikitiko, watoto wakiachana wanajaribu kuagana, lakini walijikuta wanatamka maneno ya ajabu ambayo wenzao hawayakuelewa. Ukihesabu miaka, inaonekana Nuhu aliishi au aliona matukio mawili mazito. Moja, tukio la gharika, yeye na watoto wake walisalimika, na tukio la mnara wa Babeli ambapo aliona wajukuu zake wakileta uasi mwingine. Pengine aliwaambia ila hawakusikia. Ni kweli mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Mwanzo 6 fungu la 11. Ni neema ya Mungu tu inayotusaidia kuepuka uovu. Tusitumaini uzuri wetu. Ni lazima tukubali Mungu atupatie uzuri wake na kutuvika kanzu ya haki yake ili tuweze kupona. Kizazi cha Shemu kiliendelea miaka mingi. Alizaliwa Nahori, naye Nahori akamzaa Tera. Tera aliyeishi Harani, naye alizaa wana watatu ambao ni Abraham, Nahori na Haran. Mungu aliangalia akaona huyu anamwabudu katika kweli kama Nuhu. Abraham akajitwalia mke aitwaye Sarai ambaye alikuwa dada yake wa kambo. Sarai hakujaliwa kupata mtoto, alikuwa tasa. Tera akamchukua kijana wake Abraham na mkewe Sarai na mjukuu wake Lutu na Nahori ambaye alifariki. Akasafiri kutoka Uri wa Kaldayo kwenda Kanaani. Walipofika Harani, Tera alikufa na kuzikwa akiwa na miaka 205. Bwana akamjia Abrahamu akiwa hapo na kumwambia atoke kwenye nchi yake alipoishi na jamaa zake aende katika nchi atakayomwonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Takribani mwaka 1922 kabla ya Kristo, Abrahamu akamtii Mungu kama alivyomwamuru, maana alijifunza kuijua sauti yake. Akamchukua mkewe Sarai, Lutu mpwa wake na vitu vyake. Abrahamu alikuwa na miaka 75 alipotoka Harani. Akasafiri mpaka Shekemu. Hapa palikuwa na umbali wa kilomita 1500 bila gari, bali punda au ngamia. Wakanaani waliishi pale, na Bwana akamwambia Abrahamu kuwa atampatia nchi ile na uzao wake. Abrahamu akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea na kuliita jina la Bwana, naye akaendelea kusafiri. Kulikuwa na njaa katika nchi hiyo. Abrahamu akasafiri mpaka Misri akae huko, maana kuna unyweshaji mazao kutokana na mto Nile. Wayahudi, Wakristo na Waislamu wanamchukulia Abrahamu kama baba yao wa imani. Mungu anao mpango kwako leo kama alivyokuwa kwa Abrahamu. Mungu akubariki.